Vijana wa kike zaidi ya 80,000 wanaoishi mazingira hatarishi ya upatikanaji wa virusi vya ukimwi VVU ambao wapo mpango wa Dreams wameushukuru mpango wa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani PEPFAR kupitia HJFMRI. Kupitia mpango huo vijana wamekuwa wanufaika wa misaada mbalimbali wanayoipata kutoka ubalozi wa Marekani ili kuhakikisha wanaisaidia jamii hiyo.
Mmoja kati ya wasichana walionufaika na huu mradi wa Dreams. Kigezo kilichonifanya mimi niunganishwe na huu mradi wa Dreams, kwanza kabisa niliacha shule nikiwa darasa la 5 ambayo ilikuwa 2015 nikiwa na umri wa miaka 13. Kitendo cha pili, mimi hapa ni mhanga wa ukatili, lakini pia sio mtumiaji wa kondomu, na vile vile nilikuwa na historia ya kuugua magonjwa ya ngono.
Lakini pia mradi umenisaidia mimi nisipate maambukizi kwa sababu walinipa elimu ya dawa kinga PrEP. Baada ya kupima niko salama na nikawaelekeza kuwa mimi niko hivi, niko hivi na kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja. Wakanipa elimu ya PrEP na nikaanza kujiunga kutumia PrEP na nikamaliza miezi 6 ya PrEP. Kwa hiyo nipo salama. Kwa nilipopata tiba nikawa najijua, najielewa, najua mimi ni nani na ninafanya biashara zangu, naingiza kipato changu, najitegemea.
Na mpango huu wa DREAMS lengo lake kubwa ni kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa wasichana rika balehe na wanawake vijana ambao wako nje ya shule na wanaoishi katika mazingira hatarishi ya wao kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mazingira hayo ni kama ifuatavyo: wasichana na wanawake ambao wanajihusisha na mpenzi zaidi ya mmoja, lakini vile vile wasichana na wanawake wadogo ambao sio watumiaji wa kondomu, vile vile wasichana ambao ni wahanga wa ukatili wa kijinsia, vile vile wanafikiwa na mpango huu wa DREAMS. Mabinti ambao wana historia ya kuugua magonjwa ya ngono nao pia wanafikiwa na mpango huu wa DREAMS. Tunawashukuru sana PEPFAR kupitia HJFMRI kwa ufadhili ambao wanaendelea kuutoa kwa wasichana hawa, kwani wote tunafahamu kwamba mabinti wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na kukumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia wamekuwa wanakumbana na changamoto za kifamilia. Hivyo tunaendelea kutoa shukrani zetu sana kwa PEPFAR, lakini pia vile vile na HJFMRI.
Miaka 20 ambayo PEPFAR imekuwa ikitoa huduma zake ama kusaidia afua hii ya ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania, tunajua ya kwamba ili mtu yoyote aweze kuanza kupata matibabu, la kwanza lazima aweze kufahamu afya yake. Moja ya kitu ambacho PEPFAR katika taifa letu imekifanya ni kuhakikisha kwamba vitendanishi vile ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupima vinapatikana katika taifa letu kwa wingi na vinapatikana katika ngazi zote, kuanzia katika ngazi ya kitaifa mpaka kwenye ngazi ya kituo kidogo kabisa cha dispensary katika taifa letu, jambo ambalo linasaidia kwamba kila mtu anao uwezo wa kuweza kupima na akafahamu hali yake ya maambukizi. Kitu kingine ambacho PEPFAR imekifanya katika taifa letu ni kwamba ukipima una uhakika ya kwamba utapata matibabu. Dawa zinapatikana kila mahali, dawa ni bure kupitia fedha ambazo zinatolewa na serikali ya Marekani katika kila vituo. Dawa hizi zinapatikana katika taifa hili, katika kila kituo katika nchi yetu utazikuta.
Halmashauri ya Mbarali ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinatekeleza mradi huo, na niseme tu kwamba kwa sababu unatusaidia sisi kama halmashauri, lakini pia kama mkoa na kama Watanzania kwa ujumla wake kuwalinda hao mabinti hasa katika hali mazingira yote ya kupambana na mazingira ya kupambana na ukimwi, masuala mazima ya HIV AIDS, ili waweze namna gani watapambana na hiyo hali, kuondolea vishawishi na kadhalika na mambo kama hayo. Kwa mwaka wa fedha 2020 na 21 22, Halmashauri ya Mbarali ilifanikiwa kutoa shilingi milioni 20 kwa vikundi viwili vinavyofanya na chini ya huo mradi wa Tumaini, shirika la Tumaini, Tumaini Social Community Organization lililoko Mbarali, na kila kikundi tulikipatia shilingi milioni 10 kutoka kwenye zile fedha ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, 10% tunazokusanya kutoka mapato yetu ya ndani ya halmashauri.
Sisi tunajivunia kwa uwepo wa shirika la HJFMRI ambayo liko mkoa wa Mbeya, linatekeleza shughuli mbalimbali za masuala ya virusi vya ukimwi, lakini pia wao bila REA DOD Pengine tusingekuwa na mradi. Tuendelee pia kurudisha shukrani za dhati kwa ubalozi wa Marekani kupitia REA-DOD ambao wameendelea kusapoti na PEPFAR kwa ujumla, ambaye ni shirika, ni mfuko mkubwa wa rais wa Marekani ambao unasaidia nchi hizi ambao kwa ajili ya kufikia malengo yale yaliyokusudiwa.